Okay.
Labda wewe.
Mimi pia niko poa. So nakaa hapa.
Oh, unaishi hapa?
Naishi hapa.
Ah, apartment supu.
Si tuende inakaa poa?
Ni supu eh.
Asante.
Ah.
Si tuende kwa nyumba?
Ai, kwa nyumba tena hata
Hata kama tujakaa sana, I think nyumba iko better. Unajua hapa kuna baridi.
ikifika ni mambo za nyumba siwezi kutrust easily.
Tuende kwa nyumba. Ah,
So kuna vitu nataka kujua before tuingie kwa hiyo nyumba.
kuna vitu nataka kujua kunihusu.
Eh, kukuhusu. Juu unajua tukienda kukuhusu.
But tuende kwa nyumba tuongelee hiyo mambo kwa nyumba.
Hatutaongea, I know you.
Babe, tutaongea. Kwani nitafanya nini?
Hatutaongea. Nakujua, sijakusahau. So kuna maswali nataka kujua.
So you may insist, niulize tu.
So currently una date? Juu sitaki kuingililia mambo za watu.
Okay. Nilikuwa na dem but tuliachana last week but one.
So last week but one.
Yeah.
So unataka kusema usha move on na hiyo last week but one.
Nilishaona dalili, so nilikuwa najaribu kuheal, so vile niliheal tukaachana naye.
Na how will I trust you juu inaweza kuwa unataka saa hii kunirudia juu umeniona ndio nikusaidie kuheal from the other relationship.
Uh-huh. Uh-huh. Never. Si hata before ulijua mi nilikuwa nakupenda, si ndio? So juu moja mbili mambo ilifanyika, ndo maana mambo ilienda hivyo. Lakini
Ngoja, ngoja na nikuulize, tangu tuachane umedate mademu wangapi?
Shit. Babe, hiyo si important kwa now.
Asipendi uongo, niambie.
Si tuende tu kwa
Juu if unataka turudiane, I must know some of your things.
Mhm.
Juu mi sitaki kuinterrupt na mambo zako na mademu wengine huko. So be open uniambie umedate mademu wangapi?
Okay. Kusema ukweli, nimedate like 10 ladies.
10 ladies. Surely, na hata huoni aibu ukiniambia hivyo. 10, kwani we ni malaya?
Aki babe, usitumie hiyo lugha.
Kwani 10. 3 years only 10. 3 years uko na madem 10.
Pole, pole basi.
Kwani shida yako ni gani? Hujaiacha hizo tabia za wasichana?
Lakini babe, hiyo si important. Tuende kwa nyumba.
Si important nini?